Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito na kwa namna ya pekee kwa zawadi ya mashemasi 11 ambao leo watapewa daraja takatifu la upadre. Na waalika tuwaombee kusudi neema na daraja Wameishi kwa uaminifu na uadilifu wakimtumikia Bwana. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadre, wajalie hawa mashemasi wa kanisa lako uliopenda kuwateua leo kwa kazi ya upadre, wastahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yao waweze kutafuta utukufu wako katika Kristo anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Na fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Akasema, "U nani wewe Bwana?" Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda." Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Neno la Bwana.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartholomayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Nawe uwe baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu matatu ya misa hii ya leo yanatutafakarisha juu ya wito. Wito ni zawadi ya Mungu. Wito ni kazi ya Mungu. Na wito ni jukumu tunalopewa na Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, kutoka kitabu cha Mwanzo. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, na moja ya changamoto kubwa aliyokuwa nayo ni kutokuwa na mtoto. Hilo hata ninyi ndugu zangu wa Afrika, ukiwa mtu wa ndoa usipojaliwa mtoto inahangaisha. Unaweza kukuta mtu anaenda kwa waganga, kwa mashehe, anaenda kwa wakorofi na walaghai akitafuta jibu, akamwita na kumwelekeza katika njia zake. Umesikia ameambiwa